Safari ya taasisi yetu ni safari ya milima na mabonde. Tulianza kampeni ya Samia Nivishe Kiatu kwa watoto wenye uhitaji kule vijijini, na tukawa tunaenda site kabisa kule vijijini. Ukienda kule vijijini kule ndio utajua nini maana ya maisha na kupata hofu ya Mwenyezi Mungu. Unakuta watoto maskini ya Mungu, mtoto anatembea urefu kutoka hapa mpaka Tabata akiwa peku. Lakini kikubwa zaidi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mama na kama mlezi wa taifa hili, Mheshimiwa Rais amepata bahati ya kupata watoto milioni 60. Amepata watoto milioni 60, na watoto hawa milioni 60 wote anawakumbatia na kuwalea vyema. Akaangalia jicho lake la pili kama mama kuangalia watoto wenye uhitaji, akapeleka viatu Tabora vijijini na wilaya zake, akapeleka viatu Lindi na Mtwara, akapeleka viatu Hanang tena mara mbili kwa watoto wenye uhitaji. Lakini mama hakuchoka. Mama kama mlezi ambaye ana watoto milioni 60 kwenye taifa hili, mama akaangalia na upande wa pili wa makundi ya watu wenye uhitaji wakiwepo walemavu. Kabla Mungu hajamchukua, walemavu walikuwa na kimbilio lao, mzee hayati Mengi. Mama akaona hao watoto wasiwapweke, kapanga kuwa anakutana na makundi ya walemavu, lakini la zaidi kawajengea shule zao, kaboresha shule, kaboresha huduma ya mahospitali kwenye makundi ya make. Ili kundi ni kundi lenye uhitaji. Mama akaenda mbali zaidi, anaenda kutimiza miaka mitatu. Miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais anayotimiza ni miaka mitatu ya utendaji. Tumepita hapa katika misukosuko, umeme, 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 uo, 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 uo. Lakini tulikuwa tunataka umeme wetu wenyewe. Na sasa tumemsikia Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Doto Biteko anatuambia stori ya umeme inakwisha, lakini vile vile tutawauzia umeme na nchi jirani. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba tuna cha kwetu, badala kuwaza kila siku tunawaza hizi jenereta za kupushi umeme hizi zikizima tuna viwanda, maana umeme ndio kila kitu. Mama akasema lazima tuwe na umeme wetu. Kwa hiyo miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais tunampongeza kwa kuwa na umeme wetu wenyewe. Ni jasho na kodi za Watanzania. Kodi ya Watanzania imeenda kutengeneza pawa ya Mwanga. Kodi za Watanzania imeenda kutengeneza Stiegler's Gorge. Leo hii tunajivunia kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro ni risali moja kupitia reli. Tulikuwa tunaona kwenye masinema, labda wengine hamna TV, mimi niwahadisie kidogo. Kwenye yale ma TV unaona treni za Ulaya zile fya inapita, sio mwendo kasi, ni treni ambazo sasa hivi tunazo kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza unafika kwa siku hii moja.
Hayo ni maendeleo ya miaka mitatu ya Samia Suluhu Hassan. Lakini tukaenda mbali zaidi, tukasema janga la maji, kwa nini tunakosa maji? Kwa nini tusiwe na mabwawa yetu na vyanzo vya maji? Tukatengeneza miundombinu mizuri na tumefanikiwa katika miundombinu hiyo. Sasa hivi katika mikoa ambayo ina matatizo ya maji haizidi 10. Umejipanga vizuri awamu ya